Tunazungumzia nini bibi?
Tunazungumzia matumizi ya fedha kwa watoto na kuweka akiba benki.
Je, mtoto ana umuhimu wa kuelewa jinsi ya kutumia fedha? Sisi tulivyokuwa wadogo tulifundishwa kwamba hela ina umuhimu huu, shika hii, weka akiba yako, ukipata hela hii utanunua hii kidogo kidogo, na tulivyokuwa au ulipokuwa tu mkubwa ndio ukaanza kushika pesa. Kuna umuhimu wa tamaduni ya mtoto kuzoea pesa au hela sio ya watoto wadogo?
Kwa mimi binafsi nikitazama au kama kwa mazingira ambayo nimekulia, sio kama nilifundishwa kutumia pesa. Unajua swala la matumizi ya pesa linakuja automatically, unaona? Na si vyema sana mzazi kumzoesha mtoto pesa toka akiwa mdogo, kwa sababu inamjengea mazingira fulani hivi ambayo yanaweza yakampelekea kipindi fulani yaani kwamba ikamhatarisha.
Jukumu ni la nani la kufundisha kijana wake, mtoto wake au binti yake kuhusu pesa?
Masuala yote ni inahusiana na wote, baba na mama.
Ipi bora, aanze kufundishwa akiwa mdogo, aanze kuzoea, au mwache tu dunia imfundishe akiwa mkubwa ndo atajua?
Au ajifunze mwenyewe?
Anastahili aanze kufundishwa akishafikia, kwa mfano mathalan ameanza darasa la kwanza kwenda shule, hapo sasa ndo unaanza kumpa kwa nini maana ya matumizi ya pesa.
Akifika la kwanza sasa unamfundisha vipi kwamba hii shilingi 500 nimekupa?
Akifika la kwanza unaanza sasa kumpa maadili kwamba bwana, pesa hii nakupa 500 hiyo kanunue chocolate, sijui muhogo kule shuleni ule, na hii hapa nauli nini. Yaani pesa pale unaanza kumjengea. Wakati huo tayari ushamwekea mazingira kama ni account ipo, lakini sasa pale anapoanza darasa la kwanza ndio unaanza kumpa mwamko wao.
Hiyo akaunti anapaswa kuelezwa au asielezwe?
Wakati anapoanza shule hapaswi kuelewa. Ila anapokaribia sasa, kwa mfano akishamaliza au nini elimu ya awali, sasa anaenda kwenye sekondari, sasa hapo ndio nampa ufumbuzi.
Sio muhimu kijana mtoto kuzoea pesa? Au anataka mtoto anapewa shilingi 10,000 anaitupa, ajue hata shilingi 10,000 nini?
Na mtoto ukimzoesha hela ambayo mdogo, kwanza unamhatarisha amani, kwa sababu unavyompa hela udogo, ukisema chukua 10,000, utamsababishia kuwa baada ya siku mbili tatu atakuibia hata wewe mwenyewe.
Okay, sawa, sisemi labda 10,000, lakini hata yani hela kwa ujumla, hata shilingi 5 au shilingi 50. Yani ile tamaduni tu, mimi tunaangalia tamaduni, sio kiwango cha pesa. Ni muhimu vijana au watoto wetu kuanza kuelewa tamaduni ya hela kwamba hii baba amenipa niweke shilingi, amenipa shilingi 200, shilingi 50 nitaiweka, shilingi 50 nitanunua, hii nitaakiba. Anazoea ile kwa sababu anapokuwa mkubwa kuweka akiba, kutumia, anakuwa anajua kufanya maamuzi kuliko kusema tumwache afike miaka 18 ndio aanze. Ni muhimu kuanza mapema.
Ni muhimu
Akiwa na umri gani?
hata miaka 10 unaweza kumzoesha.
Tushushe watu alafu mada inaendelea. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka, watu wamepanda, na mada tunazungumzia ni watoto wetu kuweka fedha na tamaduni ya kuifahamu hela na matumizi yake. Tunahatarisha vipi vijana wetu, watoto wetu wanaotazama daladala sasa hivi, huyo kijana kushoto kwao au kulia, kujua jinsi ya kutumia fedha, kuweka akiba na kuweza kugovern au kuongoza maisha yake vizuri huko mbele.
Dada, wewe umefundishwa na nani jinsi ya utunzaji wa pesa au matumizi ya pesa?
Mi pesa nimefundishwa na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki.
Ukiwa na umri gani?
Toka nikiwa na umri wa miaka 5, 10 na kuendelea.
Walikufundishaje?
Jinsi ya kutumia kama unatumwa dukani, kanunue kitu fulani, utarudisha chenji kiasi fulani, mpaka nilivyokuwa na akili.
Kuna umuhimu wa kutayarisha vijana wetu kuizoea na kuifahamu pesa, watoto wetu.
Tuseme kama hivi wanavyokuwa, kama ukiangalia kama mijini, watoto wengi wanatakiwa waelewe hela mapema kwa sababu wanatumia madaladala, wanatumwa tumwa mara nenda dukani, nenda wapi. Kwa hiyo tunavyowafundisha wakiwa wadogo, hata ile jinsi ya kutumia hela ile ya shule wanakuwa wanaelewa mapema. Hata akiba kama ukiwafundisha wanaelewa kuweka, tumia kiasi fulani, kama ukiona imebaki 100 rudisha, unampa kwa kipimo, usimpe kwa kumpa hela nyingi kwa sababu itampa hata tamaa, ataenda ataona kitu fulani au atakopa hata kwa marafiki, nikopeshe mimi nikienda kule kesho nitapewa hela, nitakulipa. Kwa hiyo inampa ile tamaa. Lakini tukiwapa kwa kipimo wanakuwa wanazoea, tunakuwa nao taratibu mpaka wanaielewa hela vizuri.
Tukiwa naendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Mimi nilifundishwa na wazazi wangu kuweka pesa.
Ni kweli?
Kweli.
Ehe, walikufundishaje?
Walikuwa wananituma dukani, sokoni,
Hela ikirudi nunua pipi.
hapana. Nikirudi narudisha chenji nawapa.
Watoto wanajifunza wakati gani kuanza kubana change? Kwa sababu saa nyingine hapo hapo kwenye kujua hela ndo nabana change, sio?
Ukiwa na miaka kama 5 hivi unajua kurudisha chenji.
Okay. Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi na mada inaendelea ndani ya daladala.
Wazazi kuwafundisha vizuri watoto vyema matumizi ya pesa, na ni swala hilo pia ni zuri. Kwa nini nimesema hivi? Kwamba kama mtoto ukimjengea msingi mzuri kuanzia akiwa mdogo, kwamba matumizi ya pesa unatumia hivi, unatumia hivi, akiba ikibakia au chenji ikibakia rudisha, basi ni vyema zaidi kulikoni kama mtoto ukimwachia tu atumie holela, kama vile alivyoongea dada awali kwamba mpe mtoto pesa kwa kipimo.
Kuna watoto wa Mangi. Mbona Wachaga anaiweza sana hii? Mangi anakuwa mtoto mdogo wa miaka labda 10, anauza duka kabisa.
Hata wenzetu wazungu wana desturi hiyo,
Wa Mangi, tuache uzungu. Mangi hapa hapa, tusiende mbali.
Eh.
Kwa nini inakuwaje watoto wa Kichaga wamezoea hela? Wanaweza kijana?
Hiyo pia inatokana na ukoo, yani wengine inachangia na ukoo wao jinsi ulivyozaliwa. Yani mtoto mwingine unakuta ukoo wao umekaa kifedha fedha zaidi, kwa hiyo unakuta na yeye anapozaliwa anakuwa na ile harufu ya kifedha fedha. Ni sasa ile methali wanasema ukitembea na mtu na ukitembea na waridi na unanukia kiwaridi waridi.
Kwa hiyo Wachaga wanazoeshana hela. Yaani mtoto anazaliwa anaiona fedha toka
Anaiona fedha kutoka kwa babake, kwa sababu wao si watu wa kutumia tumia sana fedha. Mzazi anakuwa anazihifadhi sana fedha, kwa mtoto anapozaliwa anaziona pia.
kwa zinanukia,
na anawekwa dukani anazoea ku transact.
Anaziweka, zinawekwa dukani pia anazoea
haibi.
hawezi kuiba kwa sababu ameshazoea kuziona.
Kwa hiyo sisi makabila mengine ambao labda Wapare sisi
Mnatushauri vipi na sisi
tufanyeje nao? Watoto waanze baba ukifika mshahara umwage pale watoto washike shike fedha wazizoee
zianze kunukia
au nini?
Huwezi kuwazoesha kwa makabila mengine kwa sababu sio watoto wote wapo kama vile watoto wa Kichaga. Kila mtoto anazaliwa na kutokana na akili zake. Kuna watoto wengine unaweza ukawakabidhi fedha akawa anaziona, akizizoea sana zile fedha zikaja kumletea madhara. Ila wapo wengine ambao wakizizoea fedha wakiziona hivi, kwa sababu kutokana na ule kwa wao jinsi ulivyo umezoeleka kifedha fedha zaidi, anakuwa hawezi kupata shida. Ila kwa yule
Kwa hiyo wewe unaona sasa, je, ni muhimu watoto kuwazoesha fedha, kuwafundisha weka akiba hivi akiwa mdogo, okay, shilingi 10,000, shilingi 50 hifadhi, na uanze kumfundisha, au mtoto asubiri mpaka miaka 18 au jibaba kama wewe ndio uanze kumwambia haya sasa shika hii 10,000 fungua account hivi.
na matumizi yanakuwa hivi.
Lini umfundishe mtoto kuzoea fedha?
ya mtoto anatakiwa umfundishe kutumia fedha akiwa katika umri mdogo sana. Akifikia katika umri wa miaka 12, 13 ni vizuri zaidi ukamfundisha jinsi ya kuhifadhi fedha, ili atakapokuja kuwa mkubwa na kukamata fedha asiweze kutumia kwa pupapupa. Sasa anakuwa tayari baba alishamjengea msingi wa yeye kuwa anahifadhi fedha mapema.